Ya, karibu mwanamichezo, tuzungumze michezo. Jina langu ni Maunga Junior na hii ni Mpenja TV. Michezo ndio ambayo tunazungumza. Hivi sasa ukipita kwenye vijiwe mbalimbali, goma ni moja tu kuhusiana na mchezaji wa klabu ya wananchi Young Africans, namaanisha Dube, baada ya tu ya kufunga mabao matatu katika dimba la KMC Complex. Na sio tu kufunga mabao matatu, lakini pia ameweza kuandika rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2024 2025 kufunga hat-trick ya kwanza katika ligi yetu ya NBC. Leo mimi nipo na mwamba msanii wa klabu ya Yanga Pado, MC Pado, ambaye yeye aliimba lile dude ambayo linamhusu mchezaji Dube. Yeye kama alianza kuota hivi akifunga na tabasamu Dube huyo. Kwa hiyo leo tuko naye hapa, tutapiga story mbalimbali kwa sababu yeye ndo ambaye aliweza kuliona hilo kabla hata yeye hajaanza kufanya hayo. Bila kusahau mimi napewa nguvu na Rhino Perfume, wauzaji wa manukato, na sasa hivi tupo kwenye msimu wa sikukuu, tunakwambia ukifika pale kuna ofa kabambe ambazo wewe unaenda kukutana nazo. Basi ngoja tukapige story na MC Pado, mzee wa Dube huyo. Oya, vipi?
Safi kaka, kwema?
Freshi?
Freshi.
Ashtua kwanza.
Anakuchinja kitabasamu, anacheka ye. Oya priva wape salamu, watakoma he. Anko muda ameenjoy ujio wako. Engineer na Shua Boy ndo familia yako. Oh, Ali Kamwe anachekele. Wananchi wanashangi. Dube huyo, Dube, Dube huyo. Nataka kuambia kitu kimoja ndugu mwandishi. Dube ndiye mchezaji wa Young Africans.
Ndio.
Ana nyimbo nyingi kuliko mchezaji yote.
Kutoka kwenye kichwa chako.
Kutoka kwa kichwa changu.
Mimi nataka kujua kitu kimoja, ile siku ambayo Dube anaweka chuma tatu, wewe kama msanii ambaye uliweza kuliona hilo kabla, kwanza ile siku kwa kweli iliishaje?
Yeah. Mimi bwana, mimi nyimbo zangu zilikufa. Mimi nimeimba nyimbo 8 za Dube.
Ndio.
Nimeimba nyimbo 8 za Dube, nyimbo ambayo nimeiacha iko public kabisa, ile ya utambulisho ambayo mimi na Dube, mimi na Chama, uona nani?
Ndio. Bora nani?
Kuna yao, kuna Boka, uona nani? Kuna Jobu, uona nani? Uona nani? Uona nani? Anakuchinja kitabasamu.
Dube huyo.
Go mashine fundi mtaalamu.
Huyo.
Prince Dube Dube welcome.
Dube yo.
Karibu nyumbani Jangwani patamu. Hiyo ndo niliachia. Hiyo ilikuwa official kabisa ya utambulisho.
Ndio.
Sasa nikasema ama nyimbo mengine ya Dube haya kikiwaka. Bwana
Sasa kila ukijaribu.
Ngoma ikawa ngumu, nyimbo zote zilikuwa kabatini. Yaani mechi 10 na ngapi? Mechi 10 kama sikosei. Nyimbo ziko ndani tu, watu wanashindwa kuenjoy. Nikaa nikasema ina maana nimebeti nimefeli. Nikasema sio kweli, sio kweli. Sasa nikaa naivizia mechi moja tu.
Ndio.
Kwa sababu nina jimbo la maombi la Dube. Na jimbo la gusa achia la Dube.
La Dube.
Gusa achia twende kwao.
Twende kwao. La Dube.
Alafu kuna ili la kumpongeza ili la juzi ile ya goli 3. Kwa Dube ndo mchezaji ambaye ana nyimbo nyingi sana.
Sasa la maombi kabla halijatoka mwamba kaweka.
Kwamba kaweka 3. Sasa zile 3 zile, ase mimi cha kwanza sikio nilikuwa na furaha sana. Yaani juzi ndo siku ambayo nilichelewa kulala tangu kuumbwa mimi. Yaani tangu nimekuja duniani.
Ndio.
Juzi nimechelewa kulala. Nimelala saa 5 asubuhi. Yaani ina maana nimekesha nayo hiyo.
Bila shaka mitaani ukipita saizi goma ni moja tu, akifunga na tabasamu.
Dube. Dube huyo. Dube huyo mpumelelo.
Na wananchi mlikosa amani sana katikati hapa, maneno yalikuwa mengi sana.
Ya kweli kweli kuna vitu vingine. Unajua hata wewe mwenyewe shahidi, mara nyingi kwa ukinipigiaga simu, bwana Pado njoo bwana useme mawili matatu.
Ndio.
Kama ndugu yangu mimi nitazungumza nini mimi ndugu yangu?
Cha kusema.
Sina cha kusema. Mimi kazi yangu kusifia. Mchezaji wangu anakosoa, mimi anakosea, mimi nimkosoe, siwezi kumkosoa, ni timu yangu. Kwa hiyo nakwambia hapana bwana, timu yangu ikirudi kwenye mstari utaniona.
Lakini saizi bado wanasema kwamba bila maombi hamuendi.
Sio bila maombi, kitu chochote bila maombi hakiendi. Hiyo nakupata wewe kwenye kazi zako. Kuna husuda nyingi, fitina nyingi.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo maombi ni kila kitu. Maombi ni kila kitu ndugu yangu.
Vipi na huyu kocha unamuonaje?
Huyu Ramovic, huyu bwana cha kwanza huyu mfumo wake huu agusa achia twende kwao. Ukiwa mzito tu chapu ngoma unaiona ngumu. Wewe muangalie Kibwana Shomari.
Kazaliwa upya.
Yeye ndo wa kwanza kuingia kwenye mfumo. Ndo mchezaji wa kwanza kuingia kwenye mfumo wa gusa achia twende kwao. Kibwana Shomari. Wewe umemwona juzi?
Kazaliwa upya mwanangu.
Ha, kapiga mpaka assist. Dube anaweka chuma ile ya 3 nafikiri kama sikosei. Kibwana yule. Yeye hakumwaga maji, yeye kamimina.
Achana nayo yule mtu. Watu wa Morogoro wana balaa. Yule bwana Ruba, kwanza na nyimbo naye. Nani nimemwambia? Mwambia bwana Kibwana. Kibwana, kwa ulichokifanya juzi nitakuwa mtu wa hovyo kabisa nisipotengeneza nyimbo kwa ajili yako.
Ndio.
Kuna kitu chake kinakuja.
Na ipo.
Ngoja achanganye na gemu ya kesho hapo. Chapu tutashangaa kinyimbo kwa kinalia.
Hicho.
Bwana Ruba ndo sifa yake kubwa, Ruba.
Lakini gusa achia kama ilichelewa hivi, manake ilianza katika mechi za nyuma. Hii tunaenda kwenye gusa achia, goma ikakataa. Ikaja ikafika tena gusa achia, ngoma ikakataa. Ilikuwa inawakata sana hii.
Unajua yule kocha yule mpya.
Ndio.
Alafu kila kocha anakuja kutokana kila mtu ana mifumo yake bwana. Sasa huwezi kuclick tu moja kwa moja mifumo yake anavyotaka. Sio usimuona juzi timu ilivyocheza. Pinzani kakaa nyuma tu. Sasa hii sasa hivi hii gusa cha twende kwao. Ukikaa nyuma unafungwa, ukija kupishana ndio umekwisha. Na yani si nikwambiaje, yani hakuna mfumo ambao utaweza kumzuia gusa chetu ndio kwa sababu ni pasi za haraka haraka, wewe ndio pasi chele yani. Zinaguswa pasi za haraka haraka. Yani pasi tatu tupo golini kwako. Sasa wewe labda ukae pale kwenye sita golikipa wako uzuie.
Sasa kwa performance ya wachezaji wa Yanga mzee, kichwa nyimbo zitakuwa nyingi sana.
Bana mimi mchezaji ambaye sina nyimbo yake, nafikiri kama sio watatu wawili. Komeni sina nyimbo yake, huyu nani, huyu Andambwile, na kuna huyu mmoja huyu wajuzi huyu nani huyu Mwenda.
Wepi huyo? Mwenda. Sasa na kwa nini Komeni ana nyimbo?
Kwa sababu unajua nini? Oh, sometimes nafikiri Komeni ndo sasa hivi kidogo kama anaanza kuingia mara nyingi kupangwa pangwa mara kwa mara.
Ndio. Ndio.
Muda mwingine mimi rafiki mkubwa sana wa Nkane, mimi Nkane mwanangu sana. Lakini mmoja kati ya vitu ambavyo analomugi, bado vipi mimi nataka ngoma yangu peke yangu peke yangu, anambia sasa Nkane mimi mbona unitaje unaniweka mwisho mwisho, yani ngoma hata kama ukinitaja bado unaniweka mwisho mwisho, nichomeke mwanzo mwanzo. Ngambia mwanangu usijali. Kuna kipindi fulani nilitengeneza nyimbo yake, ila sasa inahitaji iwe na nyama. Yani nikiwa nakusifia wananchi wasinione muongo. Unajua unaweza kumsifia mtu afu hata kuna sio kweli bwana.
Au huyu muongo.
Hayuko hivyo muongo, maana hatujaza minyama tu. Lakini anatakiwa apambane, au sio? Mfano Shekhani. Shekhani na nyimbo yake. Lakini nikisema niachie hapa nyimbo ya Shekhani mtaniona muongo.
Atupe bwana hata kidogo.
Maana nimempa misifa mule alafu nyinyi hamumuoni mara kwa mara mtaniona muongo. Lakini Shekhani akichanganya. Unamjua Mekubaraki? Kwa mchezaji mmoja Chelsea wa kitambo sana.
Hatari hiyo.
Bwana yule anapiga mawe. Shekhani anapiga mawe vibaya mno.
Vibaya mno.
Kwa hiyo sasa mimi hivi vitu vina utaratibu, hivi vitu vina taratibu.
Sasa utupe kidogo bwana. Au kibusiness.
Hamna vina utaratibu. Wewe mwenyewe utaona tu na kipindi hichi ambacho timu yetu tulikuwa kidogo katika misukosuko, tunarudi kwenye fomu nzuri. Hapa nyimbo nyingi sana nitaziachia kwa sababu wananchi wanataka hamasa. Na timu yetu inahitajika hamasa kubwa ili kuwarudisha wachezaji kwenye hali yao.
Umesema kwamba kuna goma la Dube ambalo baada ya kufunga nitakuja kutoka.
Yeah.
Hiyo ni ngoma ya namna gani?
Hii ngoma inamhusisha Dube na kocha
Na kocha mpya.
Ramovic, German Machine.
Kitu gani umekizungumzia humo ndani?
Au nigusa achia twende kwao. Siwezi kuzungumza kitu kingine. Umo gusa achia twende kwao.
Gusa achia.
Yaani huo mfumo ni special kabisa wa Dube. Dube ndo top scorer bro.
Sasa hiyo unajua anaongoza
Sasa kama game moja kashinda tatu, game nne akishinda tatu tatu ana ngapi?
12 hiyo.
Sasa hajalipa, anafidia zile mechi ambazo hakufunga.
Uona hisi kama upepo hautakata huo?
Nani Dube? Dube mguuni uko vizuri, kichwa uko vizuri.
Kote kote hiyo.
Yaani kitu ambacho kilitukumba sisi, naweza kusema mwanzo mwanzo watu tulikuwa tuna Dube vipi, Dube vipi, kafika kipindi mpaka timu yote kama ina changamoto hivi.
Ndio.
Lakini nimegundua wachezaji wengi wa Kibrazil wale mafundi, ukiangalia juu wanakuwa na hairstyle zile. Hairstyle zao zile zinaongezea vitu. Yani unakuwa, yani fundi unakuwa na vitu fulani vya nyongeza ambavyo Mungu anakutunuku.
Nyama nyama.
Umemwona Azizi alivyorudisha breach ile game hizi mbili za mwisho?
Nimeona
Umemwona anavyo perform?
kafanya vitu.
Sasa ngoja game ya kesho. Messi mtupu. Karudi tena. Na hapa tunafanya mpango hapa tumshawishi semaji la Afrika, bosi wangu Alikamwe.
Tumshawishi ikiwezekana akae chini na Chama. Wazungumze namna yote vile, aweke hata bleach, kuna kitu nakiona kwa Chama.
Chama naye
Nakupa hiyo. Kuna kitu nakiona kwa Chama. Ukiweka bleach kuna vitu fulani vinaongezeka. Yaani ukiacha, yani automatically tu kamera zote zinakuja kwako.
automatic.
Yaani oya. Hata ukikaa kwenye nini page zile za magazeti ya michezo nini na lile bleach una shine pale, huyu nani huyu? Unajua? Kuna kitu kinaongezeka.
Lakini msimu huu vipi matumaini hapo? Maana yake unakuta kila mtu mpinzani wao naye amewaacha bwana.
Amna. Yanga tuna timu nzuri sana. Mpinzani wetu analeta kamdomo. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya vibaya. Yaani kuna ile mtu ambayo wewe unafanya, yani timu mbili ambazo ziko vizuri. Alafu unajua mimi naamini wale Singida Black Stars wazuri kuliko hata Makolo.
Acha.
Mimi nakupa hiyo. Ile game yetu, ile game tulicheza Zanzibar ile.
Singida?
Ile ndio game yetu ngumu. Katika game zetu ngumu, ile ndio ilikuwa game yetu ngumu. Achana hii na Tabora sijui wametotea zile. Ile ndio ilikuwa game yetu ngumu. Yaani ile ndio angetukuta ndio tupo msimu wa Tabora ametoka kutufunga, mara ametoka kutufunga ndio tumekuta Singida Black Star. Ilikuwa shughuli ipo.
Sasa bado bwana, katika golikipa wenu namba 1 Diarra, wiki 6 nje.
Naam.
Hii nyinyi kama mashabiki na performance ambayo ameonyesha Komeni katika mchezo uliopita haiwakati?
Haitukati. Msheri mzuri, hata Komeni naye ni mzuri. Hata Komeni ni mzuri. Unajua kuna kipindi kipa unajisahau baada ya kuona ushambuliwi, unajua ile ushambuliwi, hakuna hatari yoyote, kwa ni kimchezo tu.
Ndio.
Yaani kama mtu wa mpira unaelewa pale Komeni ilikuwaje. Kwa sidhani kusema eti Komeni mbovu. Umeona game na TP Mazembe. Sasa utasema Komeni mbovu mzee, mguni upo. Yaani uko vizuri, basi tu changamoto za kibinadamu. Lakini tuko vizuri bado.
Kwa hiyo kiufupi mna matumaini naye bwana.
Yaani kurudi kwa Aucho pale kumefufua vitu vingi sana. Wewe kama mtu wa mpira utaelewa umuhimu wa Aucho Young Africans.
Kabisa.
Yaani kurudi kwa Aucho yaani ni kama Man City kurudi kwa Rodri. Ila tu tuseme mpira sio uchawi bwana. Kulogwa kupo sawa. Wenyewe wanasema oh usipologwa sio nini, lakini pia sio uchawi. Man City mpaka leo bado hajajipata, unajua anafungwa fungwa tu.
Ajitafuta tu.
Umeona sisi tushajipata tayari.
Ako mechi moja.
Mechi moja vipi? Sisi tumeanza kwa Mazembe. Mazembe hamna tu ile. Ndio ile nini na washirikina huko na wale ball boys walienda kuweka vitu nyuma ya goli. Umeona? Lakini tukija hivi kifakti Mazembe atapata tabu sana game ijayo. Kwa sababu sisi kadri tunavyozidi kuzoea ile mifumo ya kocha ndio tunazidi kuwa hatari. Yanga timu hatari bro. Hadi makundi kule kafu wenyewe walikuwa wanaihofia Yanga. Wanaoona wanashangaa imekuwaje kuwaje leo Yanga wako huku chini. Lakini Yanga timu nzuri.
Mambo sio mambo.
Tulikuwa tunazungumzia wale nani Simba kusema kwamba wao ni wazuri labda wanaweza kawaketa upinzani kwenye hii ligi. Uongo. Yaani Simba katika kipindi ambacho walikuwa na kiomba. Sisi tulivyotoka kufungwa Tabora tu walitamani wao ndo waje. Game inayokuja wawe wao na sisi.
Sasa wewe uone kwamba umewapita?
Ili walipe kisasi. Sasa Mungu sio Asumani wala Bakari Juma. Mechi Januari huko mbele ya safari mwezi wa 4 sijui kitu kama hicho. Tunarudiana na Makolo. Sasa sisi mpaka mwezi wa 4 tena hata ukimleta Barcelona na kufa 4.
Sasa wewe wenzako unakutana na Elie Mpanzu.
Panzi. Yaani mwanangu wewe unazungumziaje Young Africans? Ukitaka majina pale utachoka pale ujue. Ukitaka majina pale Boka kaingia juzi majeruhi yule. Kachomoka moja ndefu ile umeiona ile.
Kwa hiyo Mpanzu hakutishi.
Mpanzu mimi anitishi, hawezi kunitisha kwa sababu mimi na timu nzuri. Yaani njia ya kukaba, miliki mpira. Sio kukaba ukae nyuma. Sasa wewe umekuja kukaba, umekuja kufuata sare. Yaani timu inayocheza na Yanga lazima akae nyuma. Na sisi ili tukukabe wewe lazima tuumiliki ule mpira. Sasa hivi hatumiliki tu tucheze cheze chini ile mifumo ya Gamondi, hapana. Huyu Ramovic zinapigwa mbili nyuma, kati moja, tupo golini kwako. Nafasi nyingi sana za magoli, ndio maana tuna jeuri ya kusema Dube atakuwa top scorer kwa sababu nafasi nyingi za magoli zitadondoka kwake.
Sasa usikiwa
Ogopa zile pacha mbili zile, Mzinze na Dube.
wanasema trip shamba trip garage.
Nani?
So wapinzani wenu kwamba huyu Dube huyu sasa trip shamba trip garage, kwamba anafunga mechi moja na kaa mechi 4 afungi
Yani nani kasema gari lishawaka, upako umekubali mzee. Upako ushaitika. Unasema nini? Famasiala nini? Upako ushaitika babu. Mungu akisema yes, hata iweje? Gari lishawaka. Utaona kesho, kesho anaweka mbili. Na huyo unikumbuka kama sio mbili tatu akijisahau.
mbili
Tatu.
na Dube yuko pale pale.
Babu, wewe kwani hujui bora Dube? Wewe bora Dube hujui?
Hakuna kitu chochote baada ya kufunga ile ukapata vibe, hakuna kitu ambacho ukaja ukiandaa kuhusiana na Dube.
Mimi nina nyimbo 8 za Dube. Sasa mimi mweu, yani naenda studio tu namsifia mtu ambaye naona hana mpango wote.
Najua una mengi sana ya kuzungumza. Lolote la kumalizia kwa mashabiki wenzako wa klabu ya Yanga?
Mi bwana ni mashabiki na wapenzi wa Young Africans ni wawishi huu mwaka mpya tusherehekee vizuri na Merry Christmas hiyo. Tufurahie huu mwaka, tumekutana na vitu vingi sana. Huu mwaka kwangu mimi Pado kama Pado, wananchi wameniheshimisha. Nashukuru. Umeona bwana, kuwa msanii namba 1 wa Young Africans Club kubwa. Ujue Yanga sio lebo ya muziki. Watu washindwa kuelewa. Wanajua kama Yanga lebo ya muziki wamemchukua msanii, hapana. Yanga sio lebo ya muziki. Yanga ni timu ya mpira wa miguu na mimi niko pale kama msanii wa hamasa. Umenisoma? So mimi niko mikono salama. Yale mambo ya kuniambia mbona utoe nyimbo za mapenzi sijui na nini, hapana. Mwanzo nilikuwa naimba nyimbo za mapenzi hazikunipeleka popote. Kwa hiyo nimeimba nyimbo za Yanga na Yanga mimi. Na uzuri na kismati kidogo. Hata makolo nao pamoja na ubaya wao, ubaya ubula wao, lakini wana appreciate ninachokifanya. So mimi nashukuru Mungu na washukuru wananchi, viongozi wangu wa Young Africans.